Maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende mrama.
Kwa hiyo haya yanaonyesha kwamba kumbe Qur'ani kama itafuatwa, si kwa Waislamu peke yake, hata watawala wanaweza wakaona kwamba kumbe Waislamu ndio watu ambao tunaweza tukawa na mahusiano mazuri zaidi kwetu sisi, kwa sababu wapo tayari kutuhami na kututetea katika wale wanaotuchafua katika yale mazingira ambayo yapo.
Na bila shaka mnafahamu ndugu zangu watazamaji kwamba hii Qur'ani kama tulivyosema kwamba ndio utaratibu wa maisha wanadamu. Kwa hiyo zile sekta au majalati au nyanja za mwanadamu au maeneo ya mwanadamu ni mengi sana. Mwanadamu ana maeneo ya kifikra, ya kiakili na kadhalika. Sasa kuna mambo yanaweza kuja kwa mwanadamu yakawa na ni mambo ya wanaita kitaalamu shubuhati. Sasa hii Qur'ani nayo moja ya mambo ambayo imefanya Qur'an ni hii tafnidi shubuhati, kuja kuzimaliza hizi shubuhati. Lakini mimi sipendi niseme sana, kuna mashehe wako hapa watalizungumzia jambo hili, jinsi gani Qur'ani imetibu au imefanya tafnidi, imezimaliza na kuzichosha kabisa hizi shubuhati. Nimkaribishe shekhe wangu, kakaangu Shekhe Mbwana Ahmad Urari, ili atoe kwanza mukaddima mdogo wa watu kufahamu shubuhati, alafu watatoa fursa kwa mashekhe watakayezungumza jambo hilo. Shekhe Mbwana, tafadhali. Watu hii shubuhati kwanza natakiwa iwe na takdimu ya kuwaweka wazi ili wapate kupokea vizuri namna gani Qur'ani imefanya hizi shubuhati. Tafadhali Shekhe Mbwana Ahmad Urari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nashukuru kwanza kwa kupata fursa katika jopo hili na mimi kutoa mchango wangu katika swala ambalo liko mbele yetu. Swala liko mbele yetu ni namna gani Qur'ani imekuja kuzijibu shubha ambazo zilikuwa zikisambazwa mara kwa mara. Neno shubha ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ni kila jambo ambalo linatajwa, wakati linatajwa linamuingia mtu katika nafsi yake na linamzuia asiuone ukweli au asione haki, au linamtatiza asiweze kuona ukweli au asione haki. Hii ndiyo shubha. Na shubha imetajwa hivi kwa sababu inafanana na haki, inapotajwa huwa inafanana na haki. Kwa mfano makafiri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mchawi. Kwa nini walimtuhumu kwamba ni mchawi? Kwa sababu uchawi huwa unamfanya mtu wakati mwingine afanye jambo lisilokuwa la kawaida, na ndio maana uchawi wakati mwingine ulikuwa unamtofautisha kati ya mtu na mke wake na kadhalika. Kwa hivyo wakaona na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja katika jamii ile kwa ujumbe wake aliokuja nao wa Qur'ani, watu wamefarakana katika jamii ile kwa maoni yao kwamba ni mfarakano. Kwa hiyo pale pale wakajaribu kuenezwa kwamba huyu bwana amekuja na uchawi, na kwa maana hiyo Qur'ani ni uchawi. Na malengo makubwa ya shubha zinapotajwa au zinapoenezwa, maana yake ni kutaka kuwatingisha watu katika imani yao. Na ndio maana utakuta Qur'ani inasema kwamba walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Hizi propaganda na shubha zinasambazwa ili wale ambao imani zao ni dhaifu waweze kusikiliza na waweze kuondoka katika mstari. Kwa hivyo Qur'ani imekuja imetumia njia kadhaa katika kuzifuta hizi shubha ambazo zilikuwa zikienezwa na ambazo zilikuwa zinalenga kuwatoa watu wasifuate Qur'ani na isiwe ni mwongozo wao katika maisha yao ya kila siku. Sasa ni namna gani Qur'ani ilifanya hivyo? Njia ni nyingi, na insha Allah wenzangu walioko hapa watazielezea njia hizo ambazo Qur'ani imezitumia katika kuziua hizi propaganda na shubha ambazo zilikuwa zikienezwa dhidi ya Qur'ani.
Kinachofuatia ni kwamba shekhe wetu Shekhe Juma Kijepa Atatueleza sasa ni jinsi gani, tutampa dakika 5 atueleze ni jinsi gani Qur'ani imezimaliza na kuzichosha na kutibu hilo gonjwa la hizi shubha ambazo zipo katika jamii zetu. Mashallah. Karibu Sheikh wangu.
Kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa tena katika hiki kikazi. Lengo kubwa tupo katika ule mtazamo wetu kwamba Qur'ani ndiyo mfumo wa maisha wa sisi binadamu katika hii dunia. Lakini pia tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi tunajaribu tu kuchokoza baadhi ya maeneo ili wale wasikilizaji wafahamu na wapate kufuatilia yale ambayo tunaoyazungumza kwa upana wake. Sisi hapa tunazungumza si kwa ule upana wake kulingana na muda, lakini tunayazungumza haya kama vile kuyachokoza. Mashekhe wapo wengi watayafuatilia ili wakayafanyie kazi. Kwanza namshukuru shekhe wangu Shekhe Mbwana kuweza kuelezea namna ya shubuhati ni nini na kazi yake ni nini, na sisi kama watazamaji na wasikilizaji tupate kufahamu kwamba Qur'ani inasema nini. Ni kweli kwamba katika hii dunia kuna mambo mengi ambayo yanaingizwa katika Uislamu wetu ambayo sasa hivi watu wanaanza kuchanganyikiwa, hawajui nini haki, hawajui kwamba Qur'ani inasema nini. Mimi ningegusa baadhi ya maeneo ambayo tulipata kuyasikia na yanazungumzwa hivyo kuhusiana na Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru duna dhalika liman yasha. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasema yeye hasamehi dhambi, au Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote isipokuwa ushirikina. Sasa ahlul kalam wao katika maisha yao wakaona kwamba Qur'ani inaweka wazi kwamba Mwenyezi Mungu la yaghfiru an yushraka bihi, kwamba Mwenyezi Mungu hasamehi yule ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wakasema wa ma'a dhalika, pamoja na hilo, faqad ghafara Allahu li Ibrahim, Mwenyezi Mungu alimsamehe Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Lakini pamoja na hayo Ibrahim aliabudia nyota, aliabudia mwezi na akaabudia jua. Sasa inakuwaje huyu mtume ambaye tunamuona na ndio kigezo kwetu, tunaambiwa ndio baba wetu sisi au baba wa mitume, inakuwaje anamshirikisha Mwenyezi Mungu? Kwa maana wanatia hii shubha kwa namna ambavyo walivyoifahamu aya vibaya. Aya yenyewe ni ipi ambayo wao wanaitegemea katika kuleta hii shubha yao kwa Nabii Allah Ibrahim na kutuondoa sisi katika ule mtazamo wa kumfahamu Nabii Allah Ibrahim? Aya inasema katika Suratul An'am aya ya 75 mpaka aya 78, pale Mwenyezi Mungu aliposema wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardhi, kama hivyo tulimwonyesha Nabii Allah Ibrahim ufalme wa mbingu na ardhi, waliyakuna minal muqinina, ili awe Ibrahimu ni miongoni mwa wale wenye yakini namna ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku moja katika kukaa kwake Ibrahim, falamma janna alaihi llailu, ulipomwingilia yeye usiku ama ukaingia kwake usiku, raa kaukaba, aliona nyota imechomoza ile. Qala hadha rabbi, Ibrahimu akasema huyu ni Mola wangu mlezi. Falamma afala, nyota ile ilipopotea, qala, akasema la uhibbu al-afilin, kwamba mimi sipendi wale waungu wanaozama na kupotea. Katika siku iliyofuata Ibrahimu alayhi salam raa al-qamara, kama Mungu anavyosema, aliona mwezi bazighan, umechomoza unang'ara kama kaida yake, akasema hadha rabbi, kwamba huyu mimi ndio Mola wangu. Lakini falamma afala, ule mwezi ulipokuwa umezama umepotea, akasema qala la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumi adh-dhalin, kama Mola wangu hatoniongoza akaniweka katika njia iliyokuwa sawa, nitakuwa ni miongoni mwa wale waliopotea. Siku iliyofuata Nabii Allah Ibrahim Katika kukaa kwake aliliona jua nalo bazighatan, limechomoza linang'ara, akasema hadha rabbi hadha akbaru, kwamba huyu ni Mola wangu, tena huyu ndio Mola wangu mkubwa sana. Lakini najua nalo lilipozama, Nabii Allah Ibrahimu akasema inni bari'un mimma tushirikun, kwamba mimi niko mbali na nimejiepusha na vile tunavyomshirikisha navyo. Sasa maadui wa Uislamu wakaiangalia hii aya wakaona, tazameni mtume wenu huyu Nabii Allah Ibrahim ameabudia nyota, akaona hamtoshelezi, akaja akaabudia mwezi, akaona kwake hamtoshelezi, akaja kwa jua, mwisho akaamua pia kuacha. Kwa hiyo akaona kwamba Nabii Allah Ibrahim ni katika wale waliomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikawa ni shubuhati hizi zinaingizwa kwa watu na watu wanazieneza na wanazizungumza, wale ambao wanaichukulia Qur'ani juu juu, lakini Qur'ani yenyewe ikaja ikatibu hii shubha na kumwondoa Nabii Allah Ibrahim katika yale ambayo anasingiziwa nayo, ama katika ile shubha ambayo watu wanamuelekeza, na sio Nabii Ibrahim, bali sisi Waislamu ambaye tunamwamini Nabii Ibrahim tuondolewe katika yale ambayo watu wanaingiza katika shubha zao. Jawabu likaja ndani ya Qur'an pale Mwenyezi Mungu aliposema katika aya ya 64 mpaka 66 Az-Zumar, Allah anasema qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Hapa anaambiwa mtume awaambie wale makafiri kwamba hivi nyinyi mnaniamrisha mimi ni muabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu mmoja, enye watu wajinga. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema walakad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, na kwa hakika umefunuliwa wahai kwako na wale waliokuwa kabla yako. Ehe, la in asharakta, kama mtamshirikisha Mwenyezi Mungu wewe, lau kama wangemshirikisha Mwenyezi Mungu wewe na hao waliopita, basi la yahbatanna amaluka, basi amali zako au thawabu za amali zako zingali poromoka, kwa maana Mungu angefuta thawabu za matendo yako. Wala takunanna minal khasirina, na ungalikuwa ni miongoni mwa wale wenye kupata hasara. Balillah fa'bud wa kum minashakirin, bali muabudu Mwenyezi Mungu peke yake na uwe ni miongoni mwa wale wanaomshukuru Allah. Kwa hiyo aya hii imekuja kuondoa shubha kwamba huyu Nabii Ibrahimu anaambiwa mtume, tulifunua wahai kwako na kwa wale waliokuwa kabla yako. Ni nani Nabii Ibrahim? Ndio aliyemtangulia mtume, lakini na yeye pia aliambiwa ukimshirikisha Allah basi thawabu za amali zako zitaporomoka. Sasa iweje Nabii Allah Ibrahim aje amshirikishe Mwenyezi Mungu wakati Qur'ani inasema hivyo? Kwa haya Waislamu tunatakiwa tuyafahamu vizuri.
Na ni wazi kabisa tumeona wenyewe hapo watazamaji kwamba huyu ni mtume na inaelezwa maelezo kama vile kwa amemshirikisha Allah, na watu wanatumia fursa hiyo kuchota akili za watu wasiofikiri vizuri, halafu wataka atumie kwamba hiyo ni fimbo. Lakini bahati nzuri Qur'ani hiyo hiyo imekuja kutibu. Nadhani Sheikh Muhammad Ali Mshangama unaweza kuwa na nyongeza kidogo kama dakika 3 hivi inshallah, katika Qur'ani imefanyaje katika kutibu shubha inshallah.
Kama ambavyo ametangulia Sheikh Mbwana kukadimu kuhusu hizi shubha, kwanza tuelewe kwamba shubha zipo, na ndio maana kitabu kikaletwa kwa ajili ya kuziondoa haya matatizo kama hayo, na zilianza zamani sana, kwa maana kwamba hata hii Qur'ani yenyewe pia iliwekewa shubha. Waqala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarah, kwamba huu ni uzushi uzushi tu Qur'ani hii. Waqalu ya ayuha ar-rasul, yale ambayo yameteremka, innaka la majnun, kwamba hizi zote ni shubha ambazo zilimpata mtume, lakini ziliipata Qur'ani tukufu. Kwa maana mtume kama mtume mwenyewe aliambiwa, lakini na Qur'ani yenyewe iliambiwa, lakini na dini yenyewe ikaambiwa kwamba ni uzushi, hakuna vitu kama hivi. Lakini Qur'ani yenyewe ilikuja na hoja ambazo zilikuwa za kuvunja hizi shubha. Ziko nyingi sana. Ukiangalia katika Suratul Furqan kuna mambo mengi ambayo wale watu walikuwa wanamwambia mali hadha rasuli yakulu ta'am, wengine wasema waqala alladhina la yarjuna liqa laula unzila alaina almalaika, tuteremshiwe malaika sisi ndo tuwe wanatuletea wahi wa hivi na hivi.
يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Mambo mengi waliambiwa kina Musa, Anu'minu libasharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun, kwamba watu wawili kama hawa ambao wapuuzi wapuuzi ndio waje wawe ndio mitume. Kwa hiyo shubha zilikuwa nyingi za kipindi hicho, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani alikuwa akiwajibu, wala yatunaka bimathalin illa jinaka bilhaqqi wa ahsana tafsira.
illa jinaka bilhaqi
Chochote walichokuwa wanakileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu. Lakini hizi ni shubha za zamani. Hivi sasa shubha ziko nyingi sana hapa kwetu, na ndo ambazo inabidi zaidi zifanyiwe kazi, kwa sababu zile za makafiri kipindi kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizijibu, lakini sasa hivi kuna shubha ziko nyingi sana. Mfano shubha hizi zinazokuja hivi sasa za musawa baina rajuli wal mar'a, lakini Mwenyezi Mungu atuambia walaisa dhakaru kal untha lirijali nasibu, kwamba tuna vitu vingi tunaambiwa kwamba sasa mwanamume lazima awe sawa na mwanamke katika mambo yote, mambo ambayo hata ukiangalia kimaumbile tukifika sehemu tunayakuta kwamba hayapo hivyo. Tuende kwenye mirathi, Mwenyezi Mungu kishavunja hizo yote, kusema kwamba mwanamume na mwanamke wapate. Hizo zote ni shubuhati ambazo zipo hivi sasa ambazo wanawazuoni wanahitajika kuzifanyia kazi.
wahdatul adyan
Leo hii tunaambiwa huququl mar'a au huququ tifl, kwa maana kwamba mtoto akiwa na miaka 15, 16 hapaswi kuolewa, kwa maana lazima atimize miaka 18. Hadhi kullaha shubuhat, inahitaji sisi tukae tuzungumze, tuwaambie watu faida za watoto kuolewa katika muda ambao unaostahiki na muda gani ambao sheria za kisasa zinakwenda. Kwa hiyo hizi shubuhati ziko nyingi nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina, zikija wanakaa wanazifanyia kazi, tunaambiwa tuzirudishe kwa watu wenye elimu.
yaquluna amanna.
Hawa ndio ambao watakaokuwa wanazirudi na wanazijibu. Na kila wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandaa watu ambao wapo kabisa kwa ajili hiyo ya kutetea dini yake, ya kutetea kitabu chake, ya kutetea sheria zake.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji katika kipindi hiki cha Sawaaed Likha katika segment hii ya Mfahamu Sheikh. Kama kawaida tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani na safari hii tunafahamu mashekh katika safari yao ya kusoma Quran. Niko na Sheikh hapa. Utaratibu wetu atajitambulisha majina yake, alafu tutakuja kuifahamu historia yake yeye, vipi aliisoma Qurani mpaka hii leo amekuwa yeye pia na sisi akitufundisha katika kile ambacho amekivuna kwa walimu wake. Sheikh, karibu sana. Awali jitambulishe majina yako, alafu tupate kuifahamu historia yako ya jinsi ya kuisoma Qurani mpaka hii leo. Leo umekuwa mwalimu wetu tukipata Qurani kutoka kwako.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza asante sana ndugu mtangazaji wa TV Africa TV Swahili.
Naam.
Na kabla yote kwanza ni wasalimie ndugu zangu watazamaji na wanaosikiliza na kufuatilia kipindi hichi. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kwa niaba yao pia.
Na baada ya hilo nijitambulishe, niwe na taarifu fupi ya mimi ni nani.
Naam. Naam.
Mimi nilio mbele yenu hapa ninaitwa Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga.
Naam.
Hilo jina langu hivi sasa na ni maarufu kwa hivyo, lakini sio vibaya kueleza kwamba jina langu hilo lilibadilika. Asili ya jina langu lilikuwa ni Mrisho, Mrisho Saleh Ramadhani Ndauga, lakini kuna mambo yalitokea, basi jina likaja likabadilika katika masala ya usomaji wa mambo fulani fulani ya utoto. Sasa mimi nimeishi na kuzaliwa Ujiji, Kigoma.
Naam, Kigoma. Naam.
Kigoma. Zaliwa Kigoma, Ujiji, mtaa wangu unaitwa mtaa wa Songoro Street, ndipo nimezaliwa hapo.
Naam.
Na katika hali ya taratibu za nyumbani kwetu, marehemu baba mzee wangu Mzee Swaleh Ramadhani Ndauga au maarufu Mzee Ndauga, Mzee Ndauga ndio maarufu wake Mzee Ndauga.
Naam.
Yeye alikuwa na kaida moja, hawezi kumpeleka mtoto shule hizi za secular kabla hajakwenda hajasoma Qur'ani na kuielewa Qur'ani.
Naam.
Lazima ataanza huku kwa muda wa miaka kama miwili. Lakini ilikuwa ni wazee wengi walikuwa wana hivyo, na mimi nikaa katika mtindo huo. Kifupi nashukuru alhamdulillah, kama mwaka 69 hivi baba yangu alininunulia juzu Na akanichukua na akaniombea Mwenyezi Mungu usiku. Nakumbuka ilikuwa usiku kwamba asubuhi kesho unakwenda madrasa. Nikapelekwa madrasa ya shekhe wetu anaitwa shekhe, ilikuwa inaitwa Madrasati Nur kwa Shekhe Zaid bin Abdallah.
Mm.
Sheikh Zaid bin Abdallah ni mtu mzima sana, lakini huyu mzee alikuwa kwa mkoa wa Kigoma na hasa Ujiji ni maarufu sana na ni bingwa, ni hodari wa kuwafundisha watu Qur'ani. Usomaji wa Qur'ani ni mwepesi, wanaosoma hapo walikuwa ni wepesi kabisa kwa utaratibu alikuwa anautumia.
Mm.
Ndipo mbinu za alikuwa anazijua yule mzee, mzee Zaid bin Abdallah, Mwalimu Zaid, Madrasati Nur, Ujiji, Kitongoni, sehemu inaitwa Kitongoni.
Anajua mbinu za kumfundisha mtoto kuelewa. Mm. Allah, naam. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nimekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tayari nikawa Qur'ani naweza nikaisoma vizuri sana.
Mm.
Na yaani naisoma vizuri kabisa, kwa maana kwamba kuisoma vizuri kabisa Qur'ani. Na moja ya mambo ambayo Mwalimu Saidi bin Abdallah aliyokuwa nayo mazuri wakati ule, alikuwa haruhusu watu kwenda kwa pamoja, isipokuwa kila kijana anaruhusiwa aende kwa mujibu wa uwezo wake wa kuelewa.
Naam.
Alafu kila baada ya muda katika hapo ni usomaji tulikuwa ni usomaji, ilikuwa ni hivyo.
Hapo kwenye kusoma yani. Mm. Naam.
Na Mwalimu Zaidi bin Abdallah ni kwamba kila baada ya muda fulani alikuwa anapenda kushindanisha, lakini mashindano yake yeye ni ya pale pale, labda mwanafunzi huyu na huyu mnakaa, alafu mna msahafu, mnasoma msahafu.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo yeye anaangalia ile spidi, lakini spidi na usomaji mzuri. Kwa hiyo mnasoma, anaangalia nani kutoka hapa na hapa atamaliza haraka.
Mm.
Kwa hiyo yale mashindano sisi katika utoto alikuwa anatupa ile hima ya kutaka mimi nisishindwe.
Yanawajenga.
Kwa hiyo ilitusaidia kuwa unaisoma Qur'ani sio bila kuhifadhi, lakini unaisoma Qur'ani vizuri tu, unakuwa au kwa spidi nzuri tu, na unaisoma vizuri katika mstari tuliokuwa nao wakati ule.
Mm. Vizuri na kwa spidi iliyokuwa sahihi. Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa ni katika usomaji wa Qur'ani wa awali. Baada hapo ndio ikawa tumeelekea katika shule za kizungu na kuendeleza masuala mengine tena, lakini Qur'ani tayari hapo mpaka mwaka 70 ule 71 tayari Qur'ani naisoma vizuri na naielewa vizuri katika kama usomaji wa Qur'ani.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Tukiwa tumekusanyika katika muda huu katika moja na mbili, tukiwa na mashehe zetu mbalimbali, tunaendelea na taratibu zetu za kujuana baadhi ya mambo ambayo tunahisi kwamba kuyajua kwake haya mambo kwa shekhe fulani, kwa shekhe letu mojawapo, hakutaleta athari yoyote, bali itakuwa ni moja katika kujuana na kutambuana zaidi. Leo tumependa tuwe na shekhe wetu Shekhe Bwana Urari. Unaweza ukatupa labda historia fupi ya kielimu kabla, yani kwa maana kwamba kule ulikoanza katatibu mwanzo kabisa ni wapi na katika eneo gani na ni mwalimu gani ambaye ulipita na miaka ipi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nashukuru kwa nafasi hii. Mimi nilisoma kwa Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Khamis Al-Kamadhi jijini Tanga sasa hivi, kwa sababu Tanga imekuwa ni jiji sasa hivi, kwa jijini Tanga. Na aliyenipeleka kwa Sheikh alikuwa ni mama yangu mzazi, ambaye alinishika mkono. Nakumbuka wakati nikiwa mdogo, yeye mwenyewe ndo alikwenda kunikabidhi kwa Sheikh Muhammad bin Ayub bin Khamis Al-Kamadhi rahimahullah, Allah mrehemu na msamehe.
Tumesikia watu wengi wamesoma kwa Shekhe Muhammad ibn Ayub. Labda kwa nini hasa unavyodhani kwamba mama alikupeleka kwa shekhe huyo na si kwa wengine? Kulikuwa hakuna wengine kipindi hicho au kulikuwa na miza fulani kwa Shekhe Muhammad ibn Ayub?
Nadhani siwezi kwa sababu sijui ni azma ilikuwa nini, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba kila mtu anaangalia mahali gani salama kumpeleka mtoto wake. Kwa hiyo nadhani wao kwa kipindi kile waliona kwamba labda aliona kwamba kwa Sheikh Muhammad Ayubu ndio sehemu salama na ndio sehemu anayoiamini na ndio akanipeleka pale. Nadhani hivyo, nadhani.
Lakini mashekhe wengine walikuwepo
Masheikh wengine walikuwepo Tanga, masheikh maarufu walikuwepo wengi tu Tanga pale, kama Sheikh Suleiman bin Mbwana alikuweko pale, Sheikh Mwenye Faki alikuweko pale, Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed alikuweko pale.
kama
Kina Sheikh Muhammad Ali Al-Buhri walikuwepo. Kwa hiyo walikuwepo mashekhe wengi tu.
Kiumri kati ya marehemu Sheikh Mohamed Ayub na wengine walikuwa wanakaribiana au?
Walikuwa wanakaribiana na hadhi za kielimu pia vile vile zilikuwa zinakaribiana pia vile vile.
Na hadhi zao za kielimu.
Mimi kwa kweli kusoma kwangu ni kwa katika mashekhe wote walioko Tanga, mimi nimesoma kwa Sheikh Muhammad bin Abi Al-Khamis peke yake. Tangu nimekuwa mdogo nilipopelekwa pale nimesoma kwake, na utaratibu wa Sheikh Muhammad Habib Khamis pale katika madrasa Shamsia, na ingawa wengi wanapenda kuita Tamta, lakini Tamta sio jina la madrasa. Tamta ni jumuiya ile ambayo inamiliki vitu vingi ikiwemo ile madrasa. Tamta make ni chama cha walimu wa Kiislamu Tanzania, Tanzania Muslim Teachers Association. Kwa hiyo miradi yake mingine ni hii madrasa ambayo inaitwa Madrasa Shamsia. Kwa hiyo utaratibu wake pale ulikuwa ni utaratibu wa kimadarasa. Alikuwa na darasa la kwanza mpaka la 12.
Mashaallah.
Na katika usomeshaji ni kwamba wale wanafunzi wake wakubwa wakiwepo kina marehemu Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani, Sheikh Sharifu Hussein Hashim al-Musawa, Allah warehemu wote hawa. Wao ndio walikuwa wakitufundisha sisi wakati tuko wadogo, na tulipoanza kukua kidogo na yeye akatuwekea darsa ambazo Sheikh mwenyewe alikuwa akitufundisha. Kwa hiyo mimi kusoma kote nimesoma katika madrasa Shamsia kwa Sheikh Muhammad bin Ayub bin Al-Khamis na wateule wake, na nilisoma pale mpaka mwaka 1979 ambapo nilipata nafasi kwenda kusoma Madina nchini Saudi Arabia.
Na wateule wake wengine hao. Ulianza mwaka gani?
Tangu mimi nimezaliwa mwaka 1958. Kwa hiyo tangu nilipojitambua mimi nilijikuta kwamba niko katika madrasa Shamsia. Kwa hiyo siku tarehe maalum ya kuingia madrasa Shamsia sikumbuki, lakini nimejikuta tu kwamba ni
Kwa lugha hiyo, lakini takriban hata miaka 15 5 inaweza kufika hata 20.
inafika.
Alhamdulillah.
Pale kulikuwa kuna utaratibu wa aina mbili kwa wanafunzi ambao wa pale pale mjini Tanga walikuwa wanakwenda na kurudi majumbani, lakini kulikuwa na wanafunzi ambao wanatoka mikoani na hata kutoka nchi jirani. Kulikuwa na wanafunzi pale kutoka Burundi, Kongo, walikuwa wakija kusoma pale, kutoka mikoa ya Kigoma na nje ya mkoa wa Tanga. Wale walikuwa wakilala pale pale na wengine walikuwa wakifadhiliwa na wafadhili mbalimbali katika maeneo ya jiji la Tanga. Na Tamta pale kulikuwa kuna ada ya kila mwezi ambayo ilikuwa ni ndogo sana, lakini ile ilikuwa haiwezi kuendesha madrasa, na madrasa kwa kiasi kikubwa ilikuwa ina wafadhili wanaosaidia pale, hasa kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wakilala pale, kulikuwa kuna wafadhili wanaosaidia na familia zao ambazo zinawaleta pale pia vile vile ilikuwa zikiwakimu katika kuhakikisha kwamba wanaendelea na masomo.
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka. Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na
Hicho kipindi cha mwezi wa Ramadhani unawaambia.
Yani sisi hii itaruka kabla sasa kwa ajili ya kutashwiki.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
na maulama wema maduati ikhiwani.